Yo, baada ya sekeseke zito la muda mrefu ambalo lilikuwa linaendelea kati ya Rayvanny na Harmonize kutupiana maneno ya hapa na pale kipindi fulani, kama unakumbuka vizuri, na tukaona Kajala ambaye alikuwa ni mpenzi wa Harmonize akaondoka akahamia upande wa WCB ambako ni kwa kina Rayvanny, na Rayvanny mwenyewe akawa na date na mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Sasa leo Kajala amemunfollow Rayvanny kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia Rayvanny amefanya hivyo hivyo kwa kumunfollow Kajala kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba Kajala atakuwa amerudi rasmi kwa Harmonize, yani upande wa Harmonize. Kwa nini? Ni kwa sababu siku si nyingi Kajala ali unblock Harmonize, kwa sababu nakumbuka baada ya sekeseke lile la kipindi kile, ilionekana kwamba Kajala amemblock Harmonize na vitu kama hivyo. Harmonize akawa anaomba msamaha kwa kipindi cha muda mrefu sana, baadaye Kajala akamu unblock Harmonize. So what's trending now ni kwamba Rayvanny, Kajala kila mmoja amemunfollow mwenzie kwenye ukurasa wake wa Instagram. Vipi kuhusiana na mahusiano ya Paula na Rayvanny? Mimi na wewe sijui. Hii ni Global TV, mimi ni Kenneth Calvin Exclusive.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.